Ambaye mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta huyo mtu, huyo Mafufu. Umenielewa? Huyo ndio, yani mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta Mafufu, lakini Mafufu yeye kama yeye hajawahi kumtuma huyo mwanasheria wake, hajawahi kumtuma Siki Sebenzo aje kunitafuta mimi. Ananitafuta kwa sababu mimi nina ushahidi wa kila kitu. Nataka niwaonyeshe message moja ya Mafufu. Moja tu.
Na alisema kwa yeye ya kuwa yeye tofauti.
Yaani hakuwa yeye kivipi? Sikiza nikwambie, ujauzito huu niliokuwa nao mpaka leo. Tarehe 5, mpaka tarehe 5 unatimiza miezi hii. Nilikuwa na mahusiano naye miezi 8. Ndani ya miezi 8 amenipa ujauzito, anakimbia anaingilia Kariakoo, anatokea Jangwa Sua, anatokea Jangwa Sua, anaenda Mabwepande, anatoka Mabwepande, anatokea kwa waandishi wa habari. Kuja kukana mimba inahusu. Alafu kengine, ngoja kwanza nimalize kuongea. Nataka niongee na nyinyi waandishi wa habari. Hii issue isije mkaona kama, yani unajua kuna watu ambao wanatuma message, unakuta mtu anakuambia anakuja DM, ana comment anakuambia kwamba ni kiki.
Tuweke wazi.
Mimi siwezi kufanya kiki. Umeelewa? Nikifanyaga kiki siku hiyo hiyo asubuhi tu, usiku tu naenda kuongea na waandishi wa habari. Hii issue iko serious. Na kama mimi muongo, mimba itakuwa mtaiona. Unajua njia za mtu muongo ni fupi, unajua? Kwa sababu yani mimi hawezi akanishawishi mimi nitoe mimba. Hata siku hii hapa ndani ya silaha sitoi mimba. Na yeye ambaye anakataa. Yaani anasema yeye mimi anijui. Nina video zake ambazo za utupu pia, naweza nikazitoa.
Unasema?
Tigo Pesa tunaenda kuandika. Si mmesema Mafufu anijui?
Yule ni mtu
Kwanza tunakuja kabisa hapa Tigo Pesa tunaandika Mafufu. Uwe jamani, hii ni Tigo Pesa naandika. Naandika Tigo Pesa hapa. Inakuja hapa, hii ni nani? Hii hapa. Mafufu tunamtaka huyu hapa, huyu muamala wa Mafufu ni tarehe 20 na ngapi? Huyu ambaye anasema mimi anijui na hii namba ni ya kwake. Je, nimeedit muamala? Nimeedit muamala?
Onyesha kwenye kamera hapo Masha.
Hebu tuone.
Hii ni nini?
Ilikuwa tarehe 24.
Hii tarehe 24. Umeelewa? Nilivyotoka kwa Diva Mafufu alituma message.
Ngapi?
Alituma muamala, hajaongea hajafanya chochote. Na anawatuma watu, anasumbua. Anawapiga watu wangu wa karibu. Kutaka tu mambo yaishi. Sasa kwa taarifa yako, mtoto hutompata na mwanangu sitamuita jina lako. Na nitamlea na Mungu atakulea mtoto litatoka sura kama la kwako. Tuone utachomokea wapi? Kwa sababu ni damu yako. Sijui unanielewa upo ulipo?
Masha, labda kuzaa na Mafufu ilikuwa planned au ilitokea tu kama bahati?
Ni bahati mbaya. Yaani mimi mwenyewe sijaitaka hiyo nani yenyewe. Ila nitafanyaje mwanangu nakutaka? Nitamzaa na sheria yangu anamtafuta Mafufu. Alichokuja kukifanya alivyokuwa hampumbavu maamuma kichwani. Manake Mafufu atachagua yeye kama tunazika hapa hapa au tunasafirisha kupeleka Bagamoyo. Yaani hii kama tajiri tu ndani, bandika bandua. Lakini mtoto atoki.
Masha bado anampenda Mafufu.
Sijawahi kumpenda. Nimpende wa nini? Unajua mimi nilitembelea bahati mbaya sababu ni vile tu alivyokuwa ananionga, ananilipia kodi, ananipa hela. Kweli kiukweli siwezi kukataa. Ni mtu ambaye alikuwa ananionga, ananipa hela, anafanya nini? Lakini hata pia alivyoondoka yeye, mimi nalipiwa na Diamond ananilipia kodi. Yaani mimi hapa Diamond ananilipia kodi.
Mbona ueleweki sasa? Mara Mafufu, mara Diamond.
Mafufu alilipa tulipokuwa tuko wapenzi moto moto. Sijui unanielewa? Toka yeye alipoacha mambo ya kulipa kodi, nilikuwa nalipiwa kodi na Diamond na message hapa za Bigi ninazo, nataka nitoe pia.
Hebu zitoe. Zitoe.
Maana tukiomba tunalipiwa kodi au mnataka tutoe? Kama mko tayari naweza nikawaonyesha, sina mambo ya ubabaifu. Yaani mambo ya uongo ya nini? Kwa hiyo yeye sasa kama alikimbia yeye kulipa kodi, nataka mumtaarifu, niliambiwa wapo sikuambiwa hayupo. Atatokea mwingine atakuja kulea mimba. Kama Diamond alitokea kuja kunistiri.
Mambo ya Kamongo hayo, uongo.
Kamongo ulimfanya nini Kamongo? Na ndio niko hapa. Mimba itakuwa upo. Kama uliweza kulipia matapishi niliyatapika, basi atatokea mwingine atalipia matapishi. Lakini hatutoi. Na hivyo vihuduma vyako vya 1500 tunaomba uvitume kwa wakati. Tunavitaka pia. Na wale watu
Wache hela.
Kiasi cha mwisho shilingi ngapi alikupa Jimmy?
Vipi kwenye huduma Mafufu uko vizuri?
Mara mwisho alitumia shilingi ngapi? Mara mwisho ulikuwa kiasi gani?
Kuhudumia.
mara mwisho nilitumia kama milioni 2.
Yeye milioni 2.
Lakini kila ninavyozidi kwenda naona kama vile huduma inazidi kushuka. Nataka mimi sina shida, nikwambie Mafufu, sina shida ya kupokea simu yako, hata kuwatafuta ndugu zangu.
Hiyo milioni 2 alikupa na nini?
Ulishanikana basi acha mambo yaende hivyo hivyo.
Ya mwisho alikutumia shilingi ngapi Masha?
150,000.
Niambie.
Kutoka milioni 2.
Kutoka milioni 2 ameshuka mpaka 150,000. Hapo kuna mchati jamani, hapo kuna mbabaifu.
Kwani matumizi yako kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa hiyo
Kwa mwezi mimi natumia milioni 6.
hatujielewa Masha hapo.
Kwa mwezi, kwa sababu mimi kwa siku Zuchu ananipa milioni. Kwa siku hii nina miamala ya Zuchu hapa, naweza pia nikaiandika. Maana sitaki mambo ya ubabaifu.
King'ong'o wanakupa shilingi ngapi?
Kwa kazi gani? Zuchu anakupa kwa kazi gani labda?
Kwani uone kazi ninayofanya? Kazi yangu hii ya uchawa. Oya. Yaani mimi ni chawa hatari, chawa wa kike. Ushawahi kuona kuna chawa wa kike hapa Tanzania? Mimi ni namba 1. Kuna Baba Evo wa kiume, kuna Mwinjaku, kuna H baba baba baba. Chawa wa kike niliojitegemea.
Kwa hiyo Jimmy ni mchati.
Sina shida, naishi vizuri.
Masha.
Na Zuchu ananipa kila kitu.
Ngoja amalize kidogo.
Kila siku napewa milioni. Na Zuchu.
Okay, sawa. Jimmy kwa hiyo ni mchati.
Ni mchati, mimi alikuwa mchati wangu. Mara kwanza Jimmy alini approach, yani kwanza alikuwa yani sijui nisemeje. Unajua kuna vitu vingine unajua nachoka. Alinitaka mimi yeye, nilikuwa alijifanya ananiambia, "Oh, nataka uje hatia, sijui hatia nini katika tamthilia yake ya nani ya kuigiza. Dada yako unapenda mambo ya kuigiza, si ndio nikaona mchati ndio huyu. Bibi kama mimi.
Kaingia cha kike.
Ah, we, mbona niliyakanyaga? Hey, maana yake nimetoka, nimeacha kukanyaga matope, nimeenda kukanyaga dimbwi la maji, nimezimia.
Kama Mandonga.
Nimeteketea, baki uso. Ndio alichonikuta kwa Mafufu. Maana yake yeye alijifanya ananiigizia, naenda kule tumeshuti hadi demo. Mama mapenzi yamezidi kwenye demo. Hata bado tamthilia ya nani haijakubaliwa Azam, mapenzi yamenoga. Mama mwisho wa siku ananiambia mke wangu haina haja ya kushuti sijui nini. Sijajua kama uko location kulikuwa kuna mke mwenzangu pia. Ndio maana akaniambia nisishuti tena. Ndio tulianzia mapenzi kwenye hiyo hatia. Hatia tulishuti toka miezi hiyo. Mpaka sasa hivi huu mwezi unaenda huu, leo ni tarehe 2 mwezi wa 9, mapenzi yangu na huyo Mungu na huyo mtu. Hivyo basi mimi sitoi Mafufu kama unavyoniona hapa, hatutoi, tunazaa. Mtoto wangu yuko ana taradadi, umenyelewa? Namuomba Mwenyezi Mungu mtoto akaribie kucheza. Na wale wanaojua hii ni kiki, tutakutana kwenye tumbo.
Ikatokea Jimmy labda
Msamaha kwa Tunda, unaweza ukaja hapa Promoters.
Tunda hana gari eh?
Ah, Tunda ana gari yake. Ila aje waongeze, yani waongeze ya pili.
Na Wema na gari pia.
Ya ana range nyeusi.
Ile lenji si ya Vunja Bei.
Hapana, zipo mbili, range sio ya Vunja Bei.
Tuzungumze ile ambayo umepiga nayo picha, si ndio?
Eh?
Ile ambayo umepiga nayo picha.
Ile ni ya nani? Ya Wema. Ya Vunja Bei pia ipo.
Ile ambayo umezungumza yeye ambayo ni ya Vunja Bei.
Hapana, wapi imeandikwa Vunja Bei?
Kuna video. Oh, una picha?
Kuna video ambayo imeandikwa gari ya ile ya lokalia Wema imeandikwa Vunja Bei.
Yeah.
Gari ya Vunja Bei zote zimeandikwa Vunja Bei, press number.
Sijawahi kuona, lakini najua Wema ana range nyeusi anayo.
Ni lenji ambayo umepiga nayo picha ni ya Vunja Bei.
Kwa hiyo unataka nini?
Ah, umesema kwamba Wema na gari.
Wema anayo gari. Ana range, anayo nyeusi mpya.
Hivi ile gari ya Jimmy vipi ile? Jimmy Mafufu ile. Unaionaje ile?
Naona kama kuna maswali mengine tuulizane ili tumalize kesi.
Anatakiwa si unawa invite mastar Jimmy Mafufu ile gari yake kama imechoka hivi. Labda kama Masha.
Mimi nilipokuwa nakutana naye alikuwa anakuja na bajaji hotelini au nyumbani kwangu anakuja na bajaji ya kijani. Sasa ukitembea swala la pumbavu ana gari, yani ndio kwanza nashangaa.
Kwa hiyo Jimmy hana gari.
Mimi nakujua hajawahi kuwa na gari.
Tano.
Sera pesa zile alolipwa na Azam kitu kama hicho. Alienda kununua gari la kutengenezea tamthilia.
Oh, hizo hela tulishazikulaga mimi. Tulishazitumia mpaka zimeisha, nilikuwa nakuta mtu anakuja anamkata.
Kwa hiyo kimungu hapo inabidi uwashauri wa muofa gari Jimmy.
Kwa nini? Yeye atakuwa yani si kwanza, yani kwanza mteja kama yeye, mteja wa yeye wa Mafufu.
Kwa hiyo
Yaani unajua nikwambie kitu. Yaani kwanza mtu ambaye anaitwa mteja yeye kama yeye, mtu ambaye ni mteja wewe, ambaye unafikia wateja, kwa sababu kuna wateja ambao na kuna wako wasanii ambao unaweza ukasema wanakuja wakaja kununua gari.
Kwani King'ong'o wanachagua wateja kwamba ni Mafufu hawezi kununua gari hapa?
Tunachagua wateja, yaani hatuchagui mteja yote anaweza akaja katika ofisi yetu, lakini mteja ambaye mnamtaja nyinyi hatutaki aje katika ofisi yetu.
ana kasoro gani sasa?
Ana kasoro mbaya, kwani kasoro zake usijui?
Ndio hizo ambazo ulizipost kwenye Instagram.
Eh?
Ndio hizo ambazo ulizipost kwenye Instagram.
Kwani kitu gani ambacho kinafichika? Kwa sababu mimi naweza nikasema huyo okay, labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Kasoro zake hamzijui.
Tuambie sasa nini?
Niwaambie nini? Kwa sababu kila kitu kiko wazi. Unajua kuna vitu ambavyo havi make sense.
Lakini mbona alisema wewe hakujui?
Yaani angoja mimi nani anamjua mwenzake? Anijui mimi wakati nina ushahidi. Sasa hivi anatuma hadi message. Simu yangu kwa wapi? Anatuma message. Eh?
Nina ushahidi wa message za Jimmy Mafufu ambazo anatuma message aniombe mimi msamaha. Alisema anawatuma waandishi wa habari, anamleta anatuma waandishi wa habari, anamtuma mwanasheria.
Hebu tuonyeshe.
Mwanasheria yupi ambaye alomtuma?
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.